Naitwa Frank Nkya, ni afisa tarafa, tarafa Makongoro, wilaya ya Butiama, ilipo nyumba ya Baba Taifa. Utaratibu wa kuingia siku ya maadhimisho au siku ya kukumbuka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, muasisi wa nchi yetu, baada ya ibada ya kutoka kanisani, watu wanapotoka kanisani, tukishamaliza ibada ya kumwombea Baba Taifa, viongozi wa serikali na wakiambatana na viongozi wa dini wanakuja kwenye kaburi la Baba Taifa. Kabla ya hapo haturuhusu watu kuingia kwenye nyumba ya Baba Taifa. Baada ya misa kuisha na baada ya watu kufanya ibada pale kaburini, ndipo tunaanza kuruhusu sasa watu wanaweza wakaingia kwenye kaburi, wakapiga picha, tumeandaa chakula, wanakula hapa hapa. Baada ya hapo wanarudi nyumbani. Sasa hiyo ni kwenye kuadhimisha kumbukumbu ya Baba Taifa. Lakini siku nyingine zozote utaratibu uko wazi, wanafika pale getini, wana register. Kama wanakuja kuingia kwenye kaburi ni free, wanaweza kuja wakafanya kama wanafanya ibada, wanakuja kuangalia kaburi, wanakuja, wanaruhusiwa. Lakini kama unakuja kutembea, utaratibu upo ambao unafika, unaonyeshwa mazingira, unaonyeshwa nyumba, kuna mtu wa kuelekeza kuhusu historia ya Baba wa Taifa na hapa alipokuwa anaishi. Kaburi la Baba wa Taifa hakuna fee yoyote. Watu wote wanaruhusiwa kuingia. Lakini kuingia kwenye kuzunguka na kuulizwa huko kuna fee ndogo sana ambao unalipa hapo getini, alafu kunakuwa kuna mtu ambaye anakutembeza na kuonyesha mazingira. Na kama tunavyofahamu wote, huyu ni baba yetu wa taifa na wote tunamuenzi kwa njia tofauti tofauti. Lakini wanaofika hapa kutembelea Butiama kwa wingi ambao tunawapokea ni wanafunzi ambao wao wanakuja kama kujifunza na kutembelea na kama historia, kama ni sehemu ya kujifunza kwao. Lakini kwa maana ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali sio kwa wingi mkubwa sana. Tunapokea wachache, lakini tunapokea watu wengi kutoka Kenya na maeneo mengine, nchi nyingine za karibu hapa. Baba Taifa alisisitiza sana amani. Na tukiwa sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, mimi nadhani kati ya nguzo ya muhimu ya kuzingatia ni amani ya nchi yetu. Tuingie kwenye uchaguzi kwa amani, tufanye mambo yetu yote kwa amani. Lakini kwa swala la watu kutembelea Mwitongo, nitoe wito waje kwa wingi. Hii ni sehemu ya Watanzania wote, ni sehemu ya kujifunza, lakini ni sehemu ya kujivunia Watanzania wetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana watu wote hapa, kuna amani, mkifika mtapokelewa vizuri na taratibu nyingine zote zitafuata.